If you want to become fluent in conversational Swahili, please consider subscribing so you can receive a new video every week. Habari, welcome back. Welcome to video 34, part C, where we still learn about the clause, Swahili sentence clause. And in part C, we'll be learning about subordinate clauses of purpose. Subordinate clauses of purpose. And these are ili, kusudi, ili kwamba, which all mean so that or in order that or so as to. Ili, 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 kusudi, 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 ili kwamba, ili kwamba, ili kwamba. Now, example sentences. Mwanafunzi aliwahi kuondoka ili asionane na mwalimu wake. Mwanafunzi aliwahi kuondoka ili asionane na mwalimu wake. Mwanafunzi aliwahi kuondoka ili asionane na mwalimu wake. Ili means so that. Student left early so that he doesn't meet with his teacher. Nimekuja kwako kusudi tuzungumze kuhusu biashara. Nimekuja kwako kusudi tuzungumze kuhusu biashara. Nimekuja kwako kusudi tuzungumze kuhusu biashara. I came to you so that we speak about business. And sometimes the indicators are optionally omitted if the main clause is in the imperative form. Here we go. Mwite niseme naye. Mwite niseme naye. Mwite niseme naye. Or mwite ili niseme naye. Mwite ili niseme naye. Mwite ili niseme naye. Call him that I may speak to him. Call him that I may speak to him. You can either use ili or you may not, and the sentence means the same. Okay? Mwite ili niseme naye. Subordinate clause of time. Mpaka, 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 which means until. Baada ya, baada ya, baada ya, which means after. Tangu, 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 which means since. Kabla ya, kabla ya, kabla ya, which means before. Alirudi nyumbani baada ya kumaliza kazi. Alirudi nyumbani baada ya kumaliza kazi. Alirudi nyumbani baada ya kumaliza kazi. He or she came home after finishing the work. Tangu, since, tangu, tangu. Tangu nije Marekani sijapata kula ugali. Tangu nije Marekani sijapata kula ugali. Since I came to America, I have not eaten ugali. Subordinate clauses of place. These are indicated by the relative markers ko, po, mo. Ko, po, and mo. We learned a lot about these three. Ko, po, and mo. Kuna vyumba vikubwa nyumbani anapoishi Mary. Kuna vyumba vikubwa nyumbani anapoishi Mary.
Kuna vyumba vikubwa nyumbani anapoishi Mary. There are big rooms in the house Mary lives in. Subordinate clauses of manner. Identified by the relative marker vyo, vyo. Soma unavyoweza. Soma unavyoweza. Soma unavyoweza. Soma unavyoweza. Read as you can. Sipendi unavyopika. Sipendi unavyopika. Sipendi unavyopika. Sipendi unavyopika. I don't like how you cook. Subordinate clauses of results. These are introduced by the words hata, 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 which means so that, and mpaka, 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 which means till. Alisoma kwa muda mrefu mpaka akapitiwa na usingizi. Alisoma kwa muda mrefu mpaka akapitiwa na usingizi. Alisoma, he read, kwa muda mrefu, for long time, mpaka, till, akapitiwa na usingizi. He fell asleep. Infinitive subordinate clause. These are introduced by the infinitive ku. Infinitive ku. Example, mwanafunzi ameenda ofisini kuonana na mwalimu wake. Mwanafunzi ameenda ofisini kuonana na mwalimu wake. Mwanafunzi ameenda ofisini kuonana na mwalimu wake. Kufika tu, kufika tu, kufika tu, watoto wote wakakimbia. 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 Soon after he arrived, all the kids ran away. All right. Now that's it. That is the end of video 34. That's the end of Swahili sentence clauses. I hope you learned something new, something interesting. And if you liked the video, go ahead and hit like. If you don't like the video, go ahead and hit dislike. It is very important. And go ahead and subscribe if you're not subscribed yet. All right. Well, thank you for watching this video. I will see you in the next video, video 35. Kwaheri. If you want to become fluent in conversational Swahili, please consider subscribing so you can receive a new video every week.